Serikali ya Tanzania kupitia NDC ichukue asilimia 20 na huyu bwana achukue asilimia 80. Sasa baadaye kukawa na ubishani kidogo kwenye hiyo percent kwamba hapana, ni kidogo sana. Baadaye wakakubaliana kwamba iwekwe annex kwenye huo mkataba kwamba Tanzania baadaye ina uwezo wa kununua share ikafikia asilimia 50.
Kwa kugawana kati ya kampuni ya Tanzania na kampuni ya China, alafu wa China waingie na bilioni 600 tu. Kwa kuleta kwao bilioni 600 iwastahili wao kupata asilimia 80 ya mapato, wakati deposit ni yetu, lakini ile bilioni 200 na bilioni 200.4 tunalipa sawa kwa sawa. Kama tunalipa sawa kwa sawa, kwa nini mapato tugawani sawa? Kwa nini uchukue 20, mimi Tanzania nipewe 20 kwa chuma changu chote cha Liganga, alafu kampuni ya Wachina ichukue asilimia 80?
Chuma pamoja na makaa una kosti bilioni 3 US dollars. Mwekezaji amekuja na milioni 600 tu. 2.4 tumpe garantia serikali tukope naye. Hilo moja. Na incentive alizokuwa anaziomba ambazo mheshimiwa mchungaji anazisema, mradi ule ulikuwa uzalishe megawatt 300 za umeme. Megawatt 250 alitaka kumuuzia TANESCO. Na katika kumuuzia TANESCO alitaka aweke mtambo wa kuzalisha umeme na mtambo ule tumlipe capacity charge, at the same time amuuzie TANESCO umeme kwa senti dola 11.
Wasilisha kwenye kamati ndiyo maelezo mahususi ya serikali, na kupitia mchanganyiko huu unaoonekana mbele ya bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo kamati, ndiyo serikali yetu kupitia viongozi wetu wakuu wote, Rais wa awamu ya 4, Rais wa awamu ya 5, Rais wa awamu ya 6, wakiwa na lengo la kutekeleza mradi huu, lakini kwa maslahi mapana ya taifa, ndipo walipoelekeza mikataba hii iweze kufuatiliwa, kwa sababu kama anavyosema Mheshimiwa Gwajima, addendum iliyosainiwa GN haiwezi kutolewa kwa sababu iko kinyume na sheria za nchi hii.